Leo tumekuja na habari nzuri kabisa ya mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na taasisi ya GSM Group kupitia product yake ya Haier. Taarifa hii ni nzuri sana kwa wanachama na mashabiki wetu, lakini ni nzuri sana kwa uongozi wa Young Africans katika kufanyia kazi ajenda muhimu ya kuleta uimara wa kiuchumi kwenye klabu yetu. Lakini pia wakati tunaleta uimara huu, tunatengeneza pia products ambazo moja kwa moja zinakwenda kumgusa mwananchi, mwanachama, mshabiki, lakini Mtanzania kwa ujumla katika kuwaletea bidhaa bora kupitia kampuni ya Haier. Thamani ya Haier iliyotusupport wakati huo ilifikisha klabu ya Young Africans kwenye hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup. Tuwapige makofi Haier kwa support ile iliyotufikisha pale. Ninachojaribu kukisema ni kwamba uhusiano huu ni uhusiano ambao una baraka kubwa. Tukishakuwa na uhusiano na taasisi iliyotufikisha fainali ya CAF Confederation Cup, na msimu huu tunakwenda tena kuwapa nafasi Haier kuwa sehemu ya udhamini wetu, mnatarajia tutafika wapi? Huenda ikawa ndio baraka ya kufika huko au kuzidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana Haier kwa kutengeneza mahusiano haya na klabu ya Young Africans. Na sasa katika msimu huu wa 25-26 mkataba huu kidogo utakuwa ni wa tofauti. Mkataba huu ambao tunakwenda kuusaini hivi punde utakuwa ni mkataba wa miaka mitatu utakaoanza msimu huu wa 25-26, 26-27 na kuishia 27-28. Klabu ya Young Africans itakwenda kupata thamani ya shilingi bilioni 3.3 katika kipindi cha miaka mitatu. Tuwapige makofi Haier kwa support hii kubwa. Thamani hii katika kipindi cha miaka mitatu ambayo klabu ya Young Africans itaivuna itakwenda kuongeza uimara wa uendeshaji wa klabu yetu, itakwenda kusupport kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja za uongozi, nyanja za usajili, operations za timu na mambo kadha wa kadha. Niwashukuru sana Haier kwa hiki ambacho mmekifanya, na ni tafsiri tosha ya kusema kwamba kampuni hii, achilia mbali bidhaa na ubora iliyokuwa nao katika kufanya biashara zake, lakini imeamua pia kusupport maendeleo ya mpira katika taifa letu, uelekeo ambao ndio taifa letu linapoelekea. Wote tunafahamu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya jitihada kubwa sana kuwekeza katika eneo la michezo, na wakiwa wakiwekeza, tunaona viwanja vikijengwa, tunaona viwanja vikikarabatiwa, tunaona bajeti kubwa ikiwekwa kwenye sekta ya michezo. Tunaona pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Daktari Hussein Mwinyi wameweka fedha nyingi kuhakikisha pia mashindano especially ya football yanakuja kwenye taifa letu. Hivi sasa nchi yetu ina host mashindano ya CHAN, mashindano makubwa namba 2 barani Afrika. Lakini wakati huo 2027 tutakwenda kuihost AFCON kwa mara ya kwanza katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo direction ya taifa letu ikielekea kwenye sports, specifically kwenye football, Haier wanakuja kuiongezea thamani kwa wao pia kusupport kwenye vilabu. Kwa hiyo tuwashukuru sana Haier, na niseme tu mko katika mikono salama. Klabu ya Young Africans ndiyo klabu yenye wanachama wengi katika ukanda wa Sub-Sahara, lakini ndiyo klabu ambayo inakuwa na supporters wengi katika taifa letu. Naamini mtafanya biashara vizuri sana. Na nitoe wito kwa wanachama, wapenzi, lakini wa Tanzania kwa ujumla. Hawa watu wakati wanakuja kutusupport na kuendeleza mpira wa taifa letu.